Sasa shida inakuja moja, idara ya MWAUWASA wanapata mteja wanamuungia kwenye mpira wetu sisi ule wa inchi moja, halafu ye bahati mbaya yeye anakuwa bado kwenye mteremko, kwa maji yanapofika nafia kwake. Na swala hili tumeshaja kulalamikia sana, si mara moja wala mara mbili. Juzi nimeshinda huku tukaongea na manager wa MWAUWASA na ni wakanda pale, nikamueleza tatizo, akasema kwamba atalishughulikia jana yake ambayo ni jana, lakini hatukupata mwafaka. Kwa
Una namba ya huyo manager?
tunayo.
Naomba.
Wiki nne mama.
Huyu ni nani aliunganisha huko chini?
Kuna mwananchi mmoja yuko pale, na huyo ndo manager wa kanda huyo
Unaongea na katibu wa vijana wa CCM wilaya.
Ndio,
Huku ni hapa ni wapi?
Nyamazobe.
Niko Nyamazobe huku. Wapi? Nyamazobe?
Bora.
Niko Nyamazobe Gola. Unapafahamu?
Sana.
Wewe ndio fundi?
Kwenye matenki?
Ndio, wewe ndio fundi wa ukanda huu wa huku.
Hapana, mimi ni msimamizi.
Wewe ni msimamizi.
Ndio.
Niko na wananchi na niko kuna bomba linaloleta maji kwa wananchi. Wana zaidi ya wiki 4 hawajapata maji kwa sababu mmeunganisha laini za maji kutoka kwenye bomba inayoleta kwa wananchi.
Laini iliyokuwepo ni moja, sijamwasiliana akasema anakuja hiyo laini.
Kwamba
Kuna laini ambayo niliwasiliana na mheshimiwa diwani
ndio,
pamoja na mwenyekiti nadhani, na mwenyekiti pia alinipigia,
ndio,
nikawa nimewasiliana nao, ilikuwa ni weekend, ni weekend iliyo ni wiki iliyopita nadhani, baada ya kuwa na crisis ya maji akawa
ndio, ndio,
tukawa tumeafikiana, akasema bwana, hiyo laini wananchi wanasema inawakopesha maji kwenye maeneo haya, na baadhi ya magari yameshajaa na mengine mpaka sasa hivi hayajajaa.
ndio, ndio,
Pia nikawa nimewasiliana na mheshimiwa diwani pia niliwasiliana naye kama Ijumaa ilikuwa ni Alhamisi.
ndio.
Sasa kwa sababu nilikuwa na crisis ya maji, nilimwambia tutashughulikia hiyo line, itatoka tu hapo, hamna shida kama ile.
Sasa hiyo hii
Kwa hiyo leo niliwasiliana na fundi wa eneo, leo alikuwa na harakati za kwenda kuitoa hiyo line kwenye njia inayopandisha maji tenkini.
ndio.
Nadhani ni issue tu ndogo, ili kwamba leo aliniambia kuna watu watakuja kuanza kuchimba kuitoa nao
Sasa sawa, nimekusikia. Sasa hiyo mtashughulikia, umewasiliana na fundi, inatengenezwa lini? Hao wananchi hii wiki ya 4. Kwani
wiki ya nne
kitendo cha kuachanisha hiyo laini kinachukua muda gani?
Yaani hiyo line sidhani kama ilikuwa ndio imeleta shida ya wiki, nasema wiki 4, lakini ilivyojaa
Huyo mteja mliomuunganishia yuko chini, hao wananchi wako juu, maji yanavyokuja yanaishia chini kwa huyo mteja. Ni kitendo cha kuondoa hiyo laini mkapeleka kwenye bomba kuu, ili hiyo bomba ya nchi moja, ni nchi moja si ndio? Inaleta maji huko.
Inchi moja.
Bomba inaleta maji huko juu ni nchi moja, na nyie mmeunganishia kuna hiyo bomba ya wananchi.
inayoleta maji kwenye magati hayo ya hapo kwenye hizo tenki mbili za hapo na mbili
Hii sio tenki, hapa kuna stand pipe.
na stand pipe.
Sio kuna matenki.
Anyway, leo nimeongea na fundi asubuhi, alikuwa kwenye project ya kutoa hiyo line. Sidhani hata kama inaweza ikachukua masaa
Niunganishe na fundi, maana bado niko na wananchi na wanahitaji wapate huduma. Niunganishe na fundi, usikate simu. Au kama laini inafahamika, maana hata mimi mwenyewe ni professional wa hiyo fani. Kama inawezekana tukakate tuunge bomba turudishe maji kwenye laini hii.
Wacha fundi aifanye tu kina mbili.
Sasa tuache aifanye mpaka saa ngapi? Wananchi wako huko wanasubiri maji. Yaani hivi ninavyoongea niko kuna eneo la maji na niko na wananchi hapa na madumu yao. Tunamsubiri huyo fundi aje afunge, aje aachanishe hiyo line saa ngapi?
Yaani kinachoendelea sasa hivi, sawa, ndio maana nikasema fundi alisema anaifanya leo.
Sababu tunachoongea mafundi wako benki la nanili pale, benki la sauti.
Niunganishe na huyo fundi, kama ni nauli tumlipie nauli aje aachanishe hii na hii bomba sasa hivi.
Sasa mheshimiwa, tufanye kitu kimoja.
Afu imeshakuwa ni kila siku.
Kuna kazi inategemewa kuanzia asubuhi ya kuchoma bomba hapo na lini.
Juzi walisema hivyo hivyo. Eh? Eh.
Yaani unasikia?
Kama pia nayo
Ona msimamizi,
naam.
nyinyi mnafanya kazi ya jamii. Kazi yenu ni kuhudumia jamii, na jamii ndio hii iko huku inasubiria maji mpaka sasa hivi, na sisi kazi yetu ni kuisimamia serikali. Sasa kama nyinyi ndio mtakiwa muihudumie jamii na hamuihudumii, imefikia hatua mpaka sisi wasimamizi wa serikali tuko na jamii na tunashia hii changamoto hapa, alafu tunasubiri kwamba mpaka hiyo bomba sio kwa wamalize kuchomelea ndo waje mafundi huku. Kwani mna uhaba wa mafundi kiasi hicho?
Yaani kuna mafundi wa eneo, sio kila fundi anaelewa kila eneo.
Sawa basi, turuhusuni sisi tuiachanishe hii line ili maji yawafikie wananchi. Maana ni mtu mmoja ndo anakwamisha wananchi zaidi ya 100 huko.
Basi haya bwana, ngoja nimpigie fundi dakika 0 hapo. Ofishe kwanza huko aje hapo anzie hiyo eneo.
Tuunganishe, si hatuondoki hii sehemu mpaka tumuone fundi.
Ni sawa, lakini ni vizuri pia wananchi wakawa wanawasiliana na mamlaka kama wanafahamu. Maana mimi sina taarifa ya wiki 4.
Mamlaka mwenye unasikia fundi?
Kama
Niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Kwa niaba ya wananchi ameshafika mpaka ofisini. Kaishawasiliana mpaka na meneja wa kanda ya Nyegezi. Akaambiwa changamoto hii wanaishughulikia. Lakini mpaka tunafika eneo husika tuko na mwenyekiti na tunakuta hii changamoto bado ipo.
mwenyekiti nimewasiliana naye wiki iliyopita mheshimiwa, yaani wiki
Sasa wiki iliyopita mpaka sasa hivi, ona zani hiyo wiki nzima wewe ukose maji wiki nzima unaishije?
no, not wiki iliyopita, ni wiki hii, sorry, ni wiki hii ndio nimewasiliana naye.
Basi sawa, hemu wasiliana na huyo fundi. Sisi tuko site hapa tunamsubiri huyo fundi ndani ya nusu saa.
Sawa, mumsubiri hapo anafika.
Ndugu zangu, endeleeni kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama kinacholeta maendeleo kwa wananchi wake. Hizi changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza na changamoto kubwa haimaanishi kinachotendwa na baadhi ya watumishi wa serikali sio tafsiri kwamba ndio CCM inataka. Wapo wachache ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais ili wawasaidie nyinyi wananchi, lakini wanakuwa wavivu kuna kutekeleza majukumu yao. Kwa watu wachache kama hawa sisi tunamalizana nao. Leo tutahakikisha maji yanatoka hapa, na kama haiwezekani, mimi taaluma yangu ni bomba, ni fundi wa mabomba. Kuna uwezo wa kukata maji pale tukaondoa hiyo huduma ya huyo mtu bila kuleta athari yoyote ya mamlaka, na tukapata maji huku, na vifaa tunavijua, tutaagiza vifaa hivyo vitakuja, tutafunga maji.
Na
Tunampa nusu saa, asipokuja kutengeneza tutafanya si wenyewe. CCM oye! CCM safi! Safi. Tuendeleeni kuwa na imani na chama chetu. Asanteni sana. Tulikuwa kuna zoezi la upandishaji wa bendera kwa balozi pale, tunapandisha bendera lakini tunashare hii changamoto mpaka ikamilike. CCM oye!
tuje kuifuata ile laini tukaone namna maunganisho yaliyofanywa kihuni pale.
Ndio.
Kwa sababu ya maunganisho yamefanywa kihuni karibu na mwamba, hasa bomba letu sisi likawa liko chini. Unaona? Lile bomba la mwananchi likawa chini hapa. Sasa kwetu likawa liko juu. Kwa ina maana maji yeye akifungua hapa maji yote yanaishia huko. Hapa kwetu hayafiki.
Najua changamoto, yaani mimi mwenyewe professional yangu najua kitendo cha maji, ile movement ya maji kutoka chini kupanda mlimani, labda kama kulikuwa kuna mota imefungwa kuna laini hiyo, ile mota ndio ingekuwa inapushi maji yakafika huku na kule chini yakatoka.
Eh? Ah. Hamna. Hamna mota.
Lakini kama tunasubiri mseleleko wa maji kutoka kuna tenki kuja huku, ni ngumu sana maji kufika hapo.
Hamna mota. Hamna.
Yakikutana na kikwazo au yakikutana na kipenyo chochote chini, maji hayafiki huku juu.
Hayafiki.
Labda kama atakuwa na pressure kubwa, alafu kule chini ukawa hakuna matumizi, ndio maji yatasogea yatasogea na mwisho yatawafikia, na akifika hatakuwa na pressure. Lakini serikali bado inapambana na tunao taarifa, na tutapita kuna eneo hilo ambalo kuna itajengwa tenki la maji kwa ajili ya kusaidia maeneo haya ya kwetu ambayo yana miinuko.
Ndio.
Tenki likiwa juu tunapata maji vizuri kwenye maeneo yetu. Na taarifa mwenyekiti anao, kama hajawafikishieni, tunavyoenda kuhitimisha ziara yetu tutakuwa na kikao na tutamsikiza mwenyekiti wetu kwa sababu ndo tulimwamini. CCM oye!